Serikali ya Libya inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa imetoa wito wa kumaliza mapigano na kutoa nafasi kwa mazungumzo ya kisiasa na kamanda wa jeshi la mashariki mwa Libya Khalifa Haftar. Katika kikao na waandishi wa habari mjini Tripoli, waziri wa mambo ya ndani wa Libya Fathi Bashagha amelaani vikali mashambulizi ya mabomu katika makao ya watu, shule na shambulizi la hivi karibuni lililoharibu ghala la kuweka vitabu lililokuwa limeweka vitabu kwa ajili ya mwaka ujao wa masomo. Kulingana na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa, jumla ya watu 76 wamekufa, 24 kati yao wakiwa raia, huku watu 475 wakiwa wamejeruhiwa na 18,000 kuachwa bila makao kutokana na vita hivyo. Idadi ya malori ya mizigo ya Mexico yanayotaka kuvuka mpaka na kuingia Marekani imeongezeka sana, wakati kampuni za Mexico zikijaribu kusafirisha kwa haraka bidhaa nyingi kadri ya uwezo wao kutokana na hofu ya kufungwa mpaka huo baada ya Rais Donald Trump kutishia kufunga mpaka wa kusini wiki kadhaa zilizopita. Kwa kawaida, mji wa mpakani wa Tijuana kati ya Mexico na Marekani hushuhudia kiasi cha malori 3,000 ya kubeba mizigo yanayoingia kila siku. Lakini tangu mwezi Machi, maafisa wanasema watashangaa iwapo kiasi cha nusu ya idadi hiyo ya malori 3,000 itaweza kuvuka mpaka kutokana na kupungua kwa kasi katika huduma za forodha za mpakani. Umoja wa Mataifa unasema vita vya miaka 5 nchini Yemen vimesababisha uharibifu mkubwa hasa kwa watoto, maelfu wakiwa wameuawa, kujeruhiwa vibaya na kusajiliwa kama wapiganaji tangu vita vilipoanza. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths ameambia wanachama wa Baraza la Usalama kwamba hivi sasa muungano wa Saudi Arabia unaunga mkono serikali ya Yemen na wapiganaji wa Kihuthi wamekubali mpango wa kuondoa wapiganaji wao kutoka mji wenye bandari wa Hodeida. Griffiths amekiri kwamba vita vya Yemen havina ishara ya kumalizika na kuongeza kwamba kuna haja kubwa ya kuondoa wanajeshi kabla ya kuangazia maswala ya kisiasa. Na mwanamke Mchina aliyefunguliwa mashtaka ya kutoa taarifa za uongo ili aweze kuingia katika kilabu ya Mar-a-Lago inayomilikiwa na rais wa Marekani Donald Trump anazuiliwa bila dhamana. Jaji wa mahakama ya serikali kuu katika jimbo la Florida amemnyima dhamana Yujing Zhang mwenye umri wa miaka 33 akisema kwamba vitendo vya matamshi yake vinaashiria kwamba alipanga kufanya jambo lisilo la kawaida na kwamba huenda akatoroka nchini endapo ataachiliwa huru. Endapo atapatikana na hatia, huenda akafungwa miaka 5 gerezani.